BT Busy Traffic.
Ramadhan Athuman ambaye ni mfugaji na mkazi wa kijiji cha Kwasadala kilichopo wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro ameziomba mamlaka za serikali hususan zile ambazo zinahusiana na ufugaji kutembelea na kumpa ushauri wa kitaalamu kuzuia mfugo wake kuzaa viumbe vya ajabu. Kwa hiyo ndugu yetu ni kwamba ng'ombe wake amezaa, lakini ndama aliyezaliwa basi ndo hivyo, yani yupo kiajabu ajabu. Hebu tusikilize hapa afu nitarejea baadaye baadaye.
Hivi bwana ndama ni tofauti, mbona sio ndama huyu? Ana kichwa cha mtu. Sura yenyewe kabisa kwenye ni nani ni mtu. Basi nikaacha hapo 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 ndani ya boma, nikamfuata mwanamke ndani, nikamwambia hebu njoo. Hebu angalia vitu vya ajabu hapa ambavyo vimetokea kwenye hii nyumba. Basi ndo tukaja mwanamke tukaiangalia, nikachukua hapa nikaweka hapa. Basi na tukaamsha watoto tukawa tumezubaa tunawashangaa.
Si tulisema tu ni mambo ya Mungu, utafanyaje? Ni kichwa cha mtu, ni ndama, ni nini hivi? Ni pepo, ni kitu gani? Ananiambia mimi sijui bwana nini kinachotokea kwenye hii nyumba. Ni mambo tu ya Mwenyezi Mungu. Kitu gani ni vituko vituko, mkia yenyewe mwembamba kama uko kama wapanya si wapanya. Yaani tulibaki kuchanganyikiwa. Yaani mpaka sasa tumebaki na alama ya ulizo, hatujajua tufanyaje ni nini. Si tulisema tu ni mambo ya Mungu, utafanyaje?
Wananchi wanakimbilia na kutoa maelezo ambayo sio sahihi, jambo ambalo linahitaji uchunguzi ambao uko ndani ya uwezo wa wataalamu wa mifugo. Watu wanaweza wakasababisha taharuki ambayo inaweza ikasababisha maelezo ambayo ya kupotosha jamii.
BT Busy Traffic.